Wadau, karibuni katika channel yangu. Lakini bila kupoteza muda, leo kuna kitu cha muhimu nataka nizungumzie. Hichi kitu cha muhimu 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 sana. Na kwa sababu gani cha muhimu? Kwa sababu watu wengi hivi sasa wanafuatilia YouTube za kuja Marekani, aidha za lugha za Kiswahili au za lugha za Kiingereza. Imekuwa kama trending sasa hivi. Kila mtu anataka kuja Marekani, kila mtu anataka kwenda Ulaya. Pengine imekuwa hivi kwa miaka mingi, watu wanataka kuja Marekani na Ulaya, lakini kipindi hicho ilikuwa hamna social media. Sasa hivi imekuwa kubwa kwa sababu ya social media. Kila mtu anaelezea masuala ya maisha yalivyo huku na kila mtu aliyokuwepo huku anataka kuja huku. Sitaki kusema usije huku, ila kuna kitu cha muhimu nataka unisikilize, ndugu yangu Mwafrika, ndugu yangu Mtanzania, Mkenya, Muganda. Tusiwe tunafata mkumbo wa kusema unakuja huku bila purpose. Bila nini? Purpose. Nitakwambia kitu kimoja. Maisha huku ni mazuri ukiwa na purpose. Yana mafanikio ya kidunia unayotaka ukiwa na purpose. Na swali kubwa leo nataka niwaachie homework. Homework ambayo pengine itachange maisha yako, itachange jinsi unavyofikiria. Homework hiyo leo nataka niwaachie swali tunaloweza kujiuliza watu wote, linaitwa why. Unaweza ukaanza na neno why. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unataka kuja Marekani? Kwa nini unataka kuacha nchi yako Tanzania? Kwa nini unataka kuiacha Kenya? Kwa nini unataka kuacha Uganda, Rwanda, Congo na hizo East African countries? Maana wanaongea Kiswahili wananielewa, na Afrika ambao wanajua Kiswahili. Kwa nini unataka kuacha nchi yako barani kwako Afrika uje Ulaya au uje specifically Marekani? Kwa nini? Najua nimewachia sekunde fikirie, lakini inawezekana pia bado hamjui majibu. Hamjui majibu. Kwa hiyo unakuta watu wengi na wengi wengi sasa hivi vijana wamekuwa wakisikiliza YouTube za kuja Marekani, kuja Ulaya. Tunapenda tuwaelimishe, lakini at the same time mjue kwa nini mnataka kuja huku. Sio mwisho wa siku mnatusikiliza mnataka kuja huku, mnapata mihemuko ya kuja huku, mnakuja without a purpose. Mtu anauza vitu vyake vya muhimu alafu anakuja huku bila purpose. Mimi ilikuwa ndoto yangu kuja huku na nilikuwa na purpose ya kuja huku. Na pengine watu wengi unaowasikiliza wapo huko wamefanikiwa, wamekuja na purpose. Walijibu hilo swali linaloitwa why. Mimi nataka niende Marekani kwa sababu nataka nianzishe familia Marekani. Mimi nataka niende Marekani kwa sababu nataka niende kufanya kazi ambayo kazi yangu itakuwa hii, nita move on hivi, nitaenda hivi. All the plan ushai write down, ushaiandika. Mimi nataka niende Marekani kwa sababu nataka niende kusoma. Mimi nataka niende Marekani.
Usio unakuja huku kwa sababu tu mtu kakwambia kuna opportunity. Ndio, zipo opportunity za kutosha, kwa sababu wao ndo wamejenga, ni capitalist country, nchi ya kibepari inatengeneza opportunity na kazi kwa ajili ya watu wao. Ndio maana kila sehemu, kila baada ya ma store makubwa makubwa matatu, maofisi makubwa makubwa, wanakwambia we are now hiring. But haimaanishi watakuchagua kila mtu. Mtaenda labda kupeleka resume zao, CV zenu watu 10, watawachukua watano. Wewe utaenda kutafuta kazi sehemu nyingine, na kazi zipo. Umeona? Kwa kukompea pesa yako ya Tanzania, pesa yako ya Kenya na huku, kazi ni nzuri, lakini una purpose. Msije mkaja huku mkaja mkasema, oh, Mshana alisema huku kuna maisha mazuri, sijui hivi na hivi. My friend, without a purpose, don't leave your country. Kama hauna purpose ya kuja kutengeneza maisha na kuja kuhaso na kutengeneza maisha yako, usije huku. Huku hamna baba, hamna mama, hamna anti, hamna shangazi atakupikia chapati zako wala maandazi asubuhi. Hamna utaenda kwa jirani kuomba chumvi huku. Sijui mnanielewa? Natumaini mnanielewa, kwa sababu huku ni maisha yapo serious kinoma. Mimi mwenyewe nimekuja, nilikuwa na dream, lakini nimekuja kuona, oh my God, this is very serious life. Watu kila mtu hapo na maisha yao, wamestick na mambo yao, hawana muda wa kukusaidia wewe kukusikiliza matatizo yako. Huna kazi, ujala, tafuta kazi ukafanye kazi ule. Uwezi ukapiga simu, oh, nisaidieni, na unajua sijala leo, sijala, utakufa barabarani. Na Waafrika wengi na Watanzania wengi hapo ndo tunapokosea. Mwisho wa siku tunalaumu, tunalaumiana. Mwisho wa siku tukirudi tunaanza kusema, oh, Ulaya, Ulaya hivi, Ulaya maisha magumu, Ulaya unaenda unateseka, Ulaya hivi, Ulaya unaenda kukaa homeless, sijui unakaa nje, maisha magumu, watu wanateseka. Kama huji na purpose, ndugu yangu, utakuja kuteseka. Kama ushazoea maisha lele mama ya kukaa nyumbani, ya kusema mimi baba yupo au mama yupo atanipikia, mjomba nikikosa 2000 ya chakula nitampigia simu mjomba. Ndugu yangu, ukija huku usahau. Unatakiwa uwe smart kuliko unavyodhania wewe kuwa smart. Maisha yanakimbizana ni hivi hivi. Ukiamka asubuhi mpaka usiku, mpaka umekuja unaenda kulala ni hivi, ni mbio tu, watu wanakimbizana huko. Kama utakuwa smart, utakuwa na purpose. Kwa sababu swali la why, kwa sababu swali ukijibu la swali why I want to come to America, why I want to leave my country, why do I want to come to America? If ukilijibu hilo swali, manake hata kwenye ubalozi embassy hapo Tanzania, ubalozi wa Marekani, utaweza kupata visa kiurahisi. Kwa sababu gani? Umeweza kulijibu swali la why. Na hilo ndio swali kubwa ambalo kabla ya kufika huku wanakuuliza ubalozini, na hilo ndio swali kubwa ambalo Waafrika tunafeli na tunashindwa kupata visa. Hata visa ya ndogo tu ya kawaida ya kutembea tunashindwa kuipata. Kwa sababu gani? Hatujui sababu. Yaani sisi tunafuataga tu mkumbo. Nataka nini? I want to go to America only. Why you want to go to America? Oh. Your visa has been denied. Hauwezi ukapata visa kwa mtindo huo. The same thing, you cannot come here and have a good life that you are dreaming you're gonna have ukija huku kama hujui why you want to come here. Huwezi jua kuandika, jua kuongea Kiingereza. Sawa, nataka kwenda Marekani. Unataka kuja huku, Kiingereza unajua? Sikwambii hivyo kwa sababu naitukuza lugha ya Kiingereza. Mimi mwenyewe Mswahili, naongea Kiswahili, nimezaliwa Uswahilini, nimekuwa Uswahilini.
Lakini at the end unajua bwana, kama nina purpose ya kufika sehemu fulani, Kiswahili changu nitakizungumza nikiwa na Waswahili wenzangu. Purpose yangu mimi nataka niishi Marekani, I have to speak English. Umeona? Lazima nijifunze Kiingereza. Hizo ndo purpose hizo. Kwanza kabla hujalijibu swala la why, kwanza uwe umeanza kujiimprove katika wewe mwenyewe. Nataka nipate kazi Marekani. Unajua kuandika resume? Andika resume, jifunze, jifunze online, jifunze YouTube, andika resume. Resume ni CV. Na English kwanza, tukitoka kwenye nini? Kwenye English unatakiwa ujifundishe English ya kuongea Kimarekani. Kuna English mbili ndugu yangu. Kuna English ya Ki-British na English ya Kimarekani. English ya Ki-British, dump it in the dustbin. Itupe katika dustbin. Yani wewe isahau. Najua Afrika wengi tunafundishwa English ya British lakini useless. Ukija huku, ukija Marekani ni useless kabisa, useless. Haikufai kitu, yani itakusaidia katika ile basic need kuongea, lakini watu hawatakuelewa. Yani Kiingereza huku ukimwambia mtu dustbin, mtu dustbin, trash can. Umeona? Vitu kama hivyo. Chips huku wanaita fries. Kwa hiyo jifundishe Kiingereza cha Kimarekani, na Kiingereza cha Kimarekani ndio Kiingereza cha dunia. Marekani ndio nchi ambayo inaotawala dunia, si ndivyo? Either you like it or you don't like it. Watu wanakwambia China, sijui China. China miaka mingapi itakuja kufika hapo? Marekani imetumia miaka karibu 200 mpaka imefika hapa. China tangu tumeanza kuijua ina miaka mingapi? 10, 20. Eh? Kwa hiyo mpaka ije kukua mpaka useme oh China, utazungumza Kichina kwanza? Hicho Kichina wenyewe ukijui. Jifundishe lugha ambayo ya muhimu ndugu yangu, jifundishe Kimarekani, jifundishe Kiingereza I mean. Jifundishe kuandika resume. CV yako ujue kuandika CV, eh? Tunaita CV lakini huko wanaita resume. Jipangilie resume yako vizuri. Jipange bwana, mimi resume yangu, CV yako. Na CV sio lazima uwe umesoma shule, umeenda college sijui nini. CV yako unaweza ukaandika bwana, nilifanya kazi sehemu fulani, eh? Nilifanya kazi ya customer care labda duka fulani kwa Mangi. Andika jina la duka. Nilifanya kazi ya kuuza chips. Andika sehemu ulikuwa unauza chips, ukawa unahudumia wateja. Wamarekani wanajali vitu hivyo. Nilikuwa nauza chips Tanzania sehemu fulani. Kwa sababu wanataka experience kweli, ushai kudeal na customers na wateja. Umeona? Ukiwa ushai kudeal na wateja, hiyo ni advantage. Sio lazimiki lazima mpaka uende college, university. Na Wamarekani walivyo huku. Unapata kazi kwa sababu hivyo vitu vidogo vidogo, experience wanajali sana. Wanajali sana experience sana sana sana. Elimu baadaye, lakini basic lazima ni experience uwe nayo. Kwa hiyo ujue kujibu swali why. Na swali why linaanza na kujiimprove mwenyewe, kujiimprove katika vitu tofauti tofauti, ili mradi ukifika huku usianze kuteseka tena. Ukaanza kujuta, kwa nini nimeacha nchi yangu Afrika, amini bara langu Afrika, kwa nini nimeacha nchi yangu Tanzania. Kuna kigiza kidogo, tunaingia njia za ndani hivi kidogo. Kwa nini nimeacha nchi yangu Tanzania? Kwa nini nimeacha nchi yangu Kenya, nimekuja Marekani, nimekuja Ulaya? Usianze kujuta tena ukaanza da, bora ningebaki tu, maisha yenyewe magumu. Maisha ni magumu kokote, ila maisha huku ukiwa na purpose, maisha yanafunguka. Vitu vya shughuli za kufanya zipo. Pesa za kulipwa vizuri zipo, lakini uje na purpose, uje na malengo la why. Ndio maana nawaambieni, hata ukijua kulijibu swali la why embassy pale ubalozini, utaweza kulijibu vizuri. Mimi nataka niende Marekani kwa ajili ya kutembea, nitatembea sehemu fulani, nitatembea sehemu fulani, nitatembea sehemu fulani. Ukitaka kuja kuzamia utajijua mwenyewe, hilo ni illegal, lakini utajua mwenyewe. Lakini uwe na purpose, sio unakuja tena unakuja kutembea unataka kuzamia tena alafu unashindwa kuishi maisha nini, unateseka tena, unaanza kusema oh, kwa nini wameniambia nije, sijui na nini, nini na nini, waongo nini, maisha tu huku magumu kama nini.
Maisha huku yanaweza kawa magumu, yanakaa serious kama huna purpose kuliko hata Tanzania. Na maisha yakikufungukia huku ukiwa na purpose na malengo, ukaenda katika njia ukapambana, maisha yanakufungukia, yanakuwa marahisi mpaka utashangaa, hivi ndio mimi nilikuwa nakaa kijiweni, sina kazi, sieleweki. Una drive ndinga kali, pira kali, nyumba unayo, pesa ipo benki, maisha mazuri. Hizo ni motivation, hizo ni positive side, I mean good side. Ukiwa na determination, kuna good side, utakuwa na maisha, you're gonna have a good life. But at the same time, on the other side, if you don't have a purpose, maisha yanaweza kawa terrible, mabaya mabaya kuliko huko Afrika. Afrika unaweza ukakaa ukawa mvivu, ukawa una purpose, una hujui kuishi ndani ya muda, on time, kufanya mambo yako on time, kufikiria mambo vizuri, kufikiria smart, na bado ukaishi vizuri tu. Umeona? Sababu maisha yetu tulivyo Afrika, mfumo wetu ni bado sana sisi kuwa na mfumo, sijui ni shida ni nini. Maana sometimes tukiongeleaga hiyo tunaonekana tunachukia bara letu, lakini ni ukweli. Afrika sisi maisha yetu yalivyo bado hayajapangika kwenye formula. Hilo utake usitake, wachache ambao maisha yao yapo kwenye formula, lakini vijana wengi unakuta maisha yetu yapo ni chaos. Sasa maisha yakiwa chaos, unaweza ukakaa tu nyumbani kama Afrika, ukapiga tu simu, wewe mimi sijala leo, unaweza ukatumia pesa 2000, 5000, ukapata 2000. Huko hamna anayekutumia 5000. Kwa hiyo ulijue ndugu yangu, ukifika hapa huo unajua kulijibu swali la why. Leo nimekuwa serious kidogo kwa sababu hili swala linaumiza watu wengi wengi wa Tanzania, wa Afrika, wapo nchi za nje huku wanateseka. That's on the other side. So tunazungumzia tu mambo mazuri, mambo mazuri ya Marekani na maisha mambele, majuu, mambo mazuri, oh, watu wanaonyesha na drive mandinga makali, wanakaa sehemu nzuri, wanakula vizuri, maisha yanabadilika. Ni kweli, hatudanganyi kuhusiana na hilo. Hilo ni la kweli, la kweli, la kweli kabisa. Hamna mtu anayekudanganya kuhusiana na hilo. Lakini tunasahau kuzungumzia other side, the scary side of living in Europe and America if you don't have a purpose. We have to talk about that. Tunatakiwa tulizungumzie hilo pia. Linaweza likakutesa ukajuta, ukaja ukaishia kuishia kwenye madawa au ukaishia kuumwa au ukaishia kujifia huku. Na hamna atakayekusaidia. Kwa hiyo hiyo ni purpose. Hiyo ni purpose. Hiyo ni purpose. Ukitaka kuja huku vizuri unaweza kaja. Tafuta passport. Tengeneza formula maisha yako. Unataka kuja huku una passport ndugu yangu, utakujaje? Tafuta passport. Jambo lingine, tafuta passport, pangilia mifumo wako, unakuja kufanya nini, unakuja kutembea kwa siku ngapi, hivyo. Kwa hiyo natumaini mtakuwa mmenielewa, japo hapo kuna kigiza kidogo sababu kunaingia usiku. Sasa hivi ni saa 3. Saa 3, thank you. Saa 3. Msibi kama hivyo utanielewa. Saa 3 sasa hivi usiku. Natumaini utakuwa umenielewa na sijataka kuongea sana, lakini kama umenielewa, ask yourself why before coming to America, before going to Europe, before leaving your country. If you know the answer, then come here. Your life will be good. Your life will change. And God can bless you. God atakubariki. Mungu sio mbaguzi bwana, atakupa. Atakupa, lakini uwe na determination kabla ya kuja huku. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asante sana. Na kwa heri.